Tunaambiwa kwamba bibi mmoja katika maeneo ya vijiji nchini Zambia amekuwa ni mwanamitindo na mwenye hisia katika mitandao ya kijamii baada ya kukubali kucheza na mavazi yake na kuyavaa kwa njia tofauti tofauti na kubadilishana mavazi pamoja na mjukuu wake ambaye ni mwanamitindo Margaret Chola ambaye ana miaka takriban 80 na ushe, anajulikana kama ni Legendary Grandma na anapendwa na wafuasi takribani 225,000 katika ukurasa wake wa Instagram kwa picha zake za kushangaza. Anasema kwamba ninahisi tofauti, najihisi ni mtu mpya na hai katika nguo hizi kwa njia ambayo sijawahi kuhisi japo awali. Bibi huyo ameiambia BBC kwamba ninahisi kama ninaweza kushinda ulimwengu. Msururu wa mtindo wake wa mavazi wa Granny Series umebuniwa mnamo mwaka wa 2023 na mjukuu wake Diana Kaumba ambaye ni mwanamitindo ambaye yuko New York City. Wanasema alikuja na wazo hilo wakati alipozuru Zambia katika kumbukumbu ya mwaka wa pili tangu kifo cha baba yake. Mtu ambaye anasema kwamba alihamisha shauku yake ya mitindo kwa sababu kila wakati alikuwa amevaa vizuri. Wakati wa ziara hiyo, Bi Kaumba alikuwa amevaa mavazi yake yote ambayo yaliandaliwa kwa uangalifu kabisa. Kwa hivyo alimuuliza bibi yake au Mbuya kwa lugha ya Kibemba ikiwa kwamba angependa kujaribu mavazi yake. Sikuwa kwamba anafanya chochote, sikuwaza na kwamba wakati huo, kwa hivyo nilisema tu sawa, ikiwa ndivyo kwamba unavyotaka kufanya, kwa nini nisifanye? Bibi huyo alisema. Alisema kwamba utanikosa wakati nitakufa, na angalau kwa njia hii itakuwa kwamba ni kumbukumbu kwako. Bi Kaumba alivalia nguo ya juu ya mbuya pamoja na kitenge, kipande cha kitambaa chenye muundo kilichofungwa kiunoni, na vazi la kwanza la mbuya lilikuwa ni vazi la rangi ya fedha. Anasema kwamba nilidhani kwamba itakuwa ni vizuri kumvalisha mbuya mtindo wa hali ya juu na kisha kumpiga picha akiwa katika makazi yake ya asili, Bi Kaumba aliambia BBC. Mazingira hayo ya asili ni ya mashambani katika vijiji vilivyopo maili 10 kaskazini katika mji mkuu wa Zambia, Lusaka. Mara nyingi Bibi Chola anakuambia hupigwa picha za mavazi yake yote ya kuvutia nje, na mara kwa mara huwa ameketi katika kiti cha mbao cha kifahari au amejilaza katika sofa lake. Wanasema katika upande wa nyumba kuna majengo pamoja na matofali yaliyo wazi kabisa na paa za nyumba pamoja na mashamba yenye mazao, miti ya maembe pamoja na mazao ya mahindi. Nilikuwa na wasiwasi sana nilipochapisha picha hiyo ya kwanza katika mtandao. Niliacha simu yangu kwa dakika 10, na katika dakika 10 hizo anakwambia kulikuwa na watu takriban 1000 likes ambao walipenda, alisema bibi huyo. Nilishangaa sana kuona maoni yalikuwa ni mengi na watu walikuwa wakiniomba nitume picha zaidi. Ilikuwa ni Aprili mwaka wa 2024 ambapo msururu wa Granny ulipoanza baada ya Bi Kaumba kuchapisha mfululizo wa picha za bibi yake akiwa amevalia nguo nyekundu ya Adidas kifuani kadhaa pamoja na dhahabu na taji hilo ambalo lilimpendeza zaidi. Anasema kwamba ilinishangaza kusikia kwamba watu wengi duniani kote wananipenda. Bi Chola ambaye hajui umri wake halisi kwa sababu hana cheti cha kuzaliwa. Bi Chola anavaa nguo ambazo ni mchanganyiko wa rangi mahiri kabisa, kuundo cha mtindo kuanzia enzi za soka ya Marekani ya kijani pamoja na magauni yenye rangi nyekundu ambayo yamegeuzwa kuwa ni kama sketi. Unakuambia katika rangi za bendera za Zambia, vazi ambalo amevaa kutoka katika heshima kwa miaka 60 ya uhuru hadi blauzi yenye rangi ya bluu, nyeusi na ya kijani ambayo imekatwa juu na kukamilisha kwa mkufu wa nyoka wa dhahabu pamoja na bangili. Anasema sikuwahi kuvaa jinzi au wigi kabla, kwa hivyo nilikuwa na furaha. Anasema nilikuwa nikicheza na nikicheka. Bi Kaumba ambaye amekuwa ni mchapakazi tangu mwaka wa 2012 anasema kuwa bibi yake ana ujasiri, neema na alikuwa na mwonekano wa kupendeza sana kwa kila picha.
Muonekano wote ambao umeonyesha uzuri wake wa juu ya kidevu ambao unaonyesha furaha yake pamoja na ujasiri na ubora pamoja na mchanganyiko wa rangi pamoja na mavazi yake. Kinachoonekana zaidi ni kuvutia macho ni miwani yake mikubwa ya jua, kofia zenye ukubwa wa kupindukia, anasema mikufu, bangili, pete, gloves, mifuko pamoja na wigi zenye mvuto. Ushawishi huo umetoka moja kwa moja kutoka kwa bibi yake ambaye daima amekuwa ni mpenzi wa lulu pamoja na bangili. Katika eneo moja la kucheza ambalo linaitwa Goat, Bikola anaonekana akiwa na mbuzi ambaye amepambwa kwa juu ambazo zimependeza pia. Wanasema vitu vingine ambavyo vimeonyesha ubinadamu na dhahiri ya maisha ya bibi huyo. Katika baadhi ya picha, Mbuya anaonekana akishikilia redio yake ambayo anaipenda, ambayo huibeba karibu siku nzima na kulala nayo, au anashikilia ibende, fimbo ndefu ya mbao ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikitumiwa kutwanga mtama, mihogo ama mahindi. Anavuta kiko au kushikilia kikombe cha chuma kilichojaa chai na kuning'inia kando ya mkono na kiti au mbalula ama jiko la mkaa ambalo anakuambia Wazambia hutumia mara nyingi kupikia, hasa wakati ambapo nchi inakabiliwa kupungukiwa na uhaba wa umeme. Bi Kaumba ana matumaini kwamba mfululizo wa Granny utaangazia kwamba wazee bado wana mengi ya kushirikishwa kwa jamii na kufanya kumbukumbu, na ni njia ya muhimu kabisa kuacha mwongozo wa kizazi kijacho. Usiwapuze, anakuambia wapende mpaka mwisho, kwa sababu kumbuka tutakuwa kama wao siku moja. Kutokana na kupigwa picha kwa Mbuya, Bi Kaumba ameajiriwa na wajukuu wanne kuwavalisha bibi zao wenye umri kati ya miaka 70 mpaka 96. Kaumba ana matumaini kwamba mfululizo wa Granny utaangazia kwamba wazee bado wana mengi ya kushirikisha jamii na kuweka njia muhimu ya kuacha kumbukumbu kwa kizazi kijacho. Bi Chokola alilelewa na babu pamoja na bibi yake, akaenda shuleni hadi alipokuwa na umri wa miaka 12 ama 13, kisha anakuambia kwa sababu za kiuchumi akalazimishwa kuolewa na mwanamume mwenye umri wa miaka 30. Alikuwa na watoto watatu, akaishia kunywa pombe kupita kiasi na hatimaye kutoroka katika ndoa. Kiwewe hicho bado kinamsumbua, lakini umaarufu wake kwa ulimwengu usiotarajiwa unampa faraja kubwa katika maisha yake. Sasa ninaweza kuamka nikijua kuwa watu duniani kote wanapenda kuniona, Chola huyo alisema.